Kwa kupata updates zote hakikisha tu umesubscribe YouTube channel yetu na umebonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata notification zote pindi tu tunapokuwa tumekuletea habari zetu. Na hii hapa ni Msela TV, YouTube channel yako namba moja kwa habari moto moto za ndani pamoja na kimataifa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli leo tarehe 30 Julai 2019 ametoa pole kwa familia kufuatia kifo cha Meja Jenerali Mstaafu Albert Lameck Mbowe aliyefariki dunia juzi katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili Jijini Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais Magufuli amekwenda nyumbani kwa marehemu Salasala Jijini Dar es Salaam na kukutana na familia ikiongozwa na Mheshimiwa Freeman Mbowe ambaye ni mbunge wa Hai na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Pamoja na kutia saini katika kitabu cha maombolezo, Mheshimiwa Rais Magufuli ameungana na familia hiyo katika sala ya pamoja ya kumwombea marehemu Meja Jenerali Mstaafu Albert Lameck Mbowe. Baada ya sala hiyo, Rais Magufuli ameitaka familia hiyo iendelee kuwa na umoja na kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jenerali Venance Salvatory Mabeyo amesema pamoja na kustaafu Meja Jenerali Mbowe alikuwa mshauri wa karibu wa jeshi. Amesema katika utumishi wake wa miaka 36 na siku 27 jeshini, Meja Jenerali Mstaafu Mbowe alitoa mchango mkubwa katika masuala ya fedha. Meja Jenerali Mstaafu Mbowe alizaliwa Januari 1953, alijiunga na Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania JWTZ mwaka 1973 na alistaafu utumishi jeshini mwaka 2009. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hapa ni Msela TV, tunakupa kile unachostahili. Karibu.